Watching Mzabibu TV, come we grow together.
Msaada wakati wako wa mateso. Wakati Mungu amekupea amani, amekupa afya, amekupa uzima, amekupa ulinzi, jifunze kumkimbilia, jifunze kumkimbilia. Ndiyo wakati mateso yatakuja, atafanyika msaada tele. Maandiko yanaendelea kutuambia katika Zaburi 46 mstari wa 2, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, hatutaogopa. Milima iliyo katika milima iliyo katika moyo wa bahari. Kuna milima iko katika moyo wa bahari, eti hata ijapotetemeka, wakati tunamkimbilia Mungu hatutaogopa. Hata nchi ikitetemeka hatutaogopa kumkimbilia Mungu, kumfanya Mungu kuwa kimbilio. Hautatetemeka hata chochote kitokee, hata milima yenye imejificha katika moyo wa bahari ijapotetemeka, yule ambaye amemfanya Mungu kuwa nguvu zake, yule ambaye anamkimbilia Mungu hatatetemeka na hataogopa kumkimbilia Mungu. Mstari wa 3 unasema, Zaburi ya 46 mstari wa 3 inasema, maji yake yajapo fuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake, hata eti maji yake yajapo fuma na kuumuka, yule mtu anayemtegemea Mungu yeye hawezi kuogopa. Ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake, kuna majaribu inakuja imepepesuka. Kuna majaribu inakuja imepepesuka, inakuja na makali, inakuja kama tsunami, inakuja kama dhoruba. Maandiko yanasema ya kwamba mtu ambaye anamkimbilia Bwana, aliyemfanya Mungu kimbilio lake, aliyemfanya Mungu kuwa nguvu zake, yeye hatatetemeka, yeye hataogopa. Kuna majaribu ambayo yanakuja kanisa, yanakuja na mshindo mkubwa, yanakuja yakifuma kama dhoruba. Maandiko yanasema utakapomfanya Mungu kuwa kimbilio, utakapomfanya Mungu kuwa nguvu yako, hayo yakikuja, wewe hautaogopa, maana si sehemu yako. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Zaburi ya 46 ule mstari wa 4, kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu. Kuna mto, vijito vyake vinaufurahisha mji wa Mungu. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa masikani zake aliye juu. Kuna mto, mto huu uko na vijito, na vijito hivi vinaufurahisha mji wa Mungu, na huo mto ni patakatifu. Huo mto ni patakatifu pa masikani zake aliye juu. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa masikani zake aliye juu. Mto ambao Daudi anazungumzia, kuna mto, mto huo ni patakatifu pa masikani zake aliye juu. Mto huo ni madhabahu ya Mungu. Vijito vyake vinavyofurahisha mji ni malaika wa Mungu ambao wanachomoka, wanatoka katika madhabahu wakipeleka msaada katika mji wa Mungu. Mto ni madhabahu ya Mungu, vijito vyake ni nguvu za Mungu ambao ni malaika wanaotumwa na Mungu, wanatumwa na Mungu kuweza kufurahisha mji wa Mungu. Katika mto wa Mungu wakiufurahisha mji wa Mungu ni malaika ambao Mungu anawatuma, wanaingia kwa watu wale ambao wameweza kumfanya Mungu kuwa kimbilio, ambao wamemfanya Mungu kukuwa nguvu yao. Malaika wakiondoka katika mto wa Mungu, wanaendea watu hawa, wanaendea watu hawa ili wakawape msaada, ili wakawape afya, ili wakawape uzima, ili wakawape ulinzi, ili wakawape hitaji lao. Na hivyo wanasababisha mji unakuwa na furaha. Kumfanya Mungu kuwa kimbilio na nguvu. Kuna mto wa Mungu.
Unasikiliza Mzabibu TV, TV inayokuelimisha neno la Mungu na kuifanya imani yako kuwa mpya kila wakati, na Mtume Nicodemus kutoka katika madhabahu haya ya Word of Creation